Turudi katika kaunti ya Nairobi na taarifa hii huenda itawafurahisha wengi. Imekuwa afueni kwa wenye magari jijini Nairobi baada ya mahakama kuu kusitisha kwa muda utekelezwaji wa ada ya kuegesha magari katika kaunti ya Nairobi. Shirikisho la watumizi bidhaa nchini COFEK kwenye malalamishi yake linasema kuwa hatua hiyo ya kaunti ya Nairobi inakiuka katiba. Kwa mujibu wa agizo la kaunti, magari yote yanayoegeshwa sehemu nyingi zinazosimamiwa na kaunti zilihitajika kulipa ada maradufu. Hii ikimaanisha kuwa magari ya kibinafsi yangehitajika kulipa shilingi 400 kutoka shilingi 200, huku magari ya umma yakilipa shilingi 1000 kutoka shilingi 700.
Huyu Mike Sonko wakati alikuja, yeye ndiye ali reduce hiyo parking mpaka 200. I think ilikuwa ile wakati wa siasa, anataka kufurahisha wananchi kuwa anaweza fanyia watu kazi.
Drainage is poor in our city. We've seen potholes in the middle of city center. So it's so unfair for our government.
Things are tough now, bana. Guys don't have money. The average mwananchi, most of the guys parking in Tao, you're parking for business, and businesses are not making money. So by the time you have to ongeza someone an extra 200 per day, I mean, that's I think that there should be another way they can angalia so that also the common mwananchi is not getting hurt.